Wewe Ngala wewe. Umeniambia nije kwako baada ya lisali moja. Ninakuja kwako unanikimbia. Hivyo Ngala unafikiri pale una kabule wewe? Fankudos Madonna, nataka pesa yangu.
Hapana mzee wangu. Mimi sina dhamira hiyo mzee wangu. Lakini mzee, kuwa na utu. Unaona niko na mgonjwa na mwaisha hospitali zenu naanza kuingiza masuala madeni. Sasa nikukimbie kwa faida gani mzee wangu? Kuhusu pesa yako mimi nitakupatia. Na dharura tu ya mgonjwa wewe unampeleka hospitali hapo akapate matibabu haraka, afu mwingine aendelee.
Mpumbavu mmoja wewe. Ugonjwa wako na pesa yangu na nusu nini? Unajua gharama ile nyumba? Unakaa tu pale afu unanikimbia. Nataka pesa yangu.
Mzee Kiuno, hebu jaribu kuwa muelewa basi. Huyu mgonjwa ana homa kali sana, hatakiwi kufunuliwa kwa ugonjwa alionao.
Mbona kama amelegea sana? Ngala, utalikuta kwako.
Ngala, umefanya makosa makubwa sana kumlazimisha huyu binti kufanya naye mapenzi. Huyu binti akiwa hataki kufanya mapenzi, huwa hapendi kulazimishwa kabisa. Lakini wewe umefanya hivyo. Ngala, umefanya vizuri sana kumwaisha. Yule ulimwacha nyumbani ni kivuli, lakini huyu si ndio unaamini ni mwenyewe?
Ndio mtaalamu.
Ungechelewa ungeona zaidi ya hao wawili unaowaona, na lingekuwa ni tatizo kubwa sana kulitatua. Ngala, hivi unajua kama huyo binti ni mtoto wa mwenye nyumba yako?
Vipi uko tokako kwema? Maana sio kawaida yako mume wangu.
Hakuna usalama wote mke wangu. Hivi Ngala mimi ananichukuliaje? Hivi Ngala unaona mimi mtoto sana? Mara kwanza nimeenda akanambia mzee baada ya lisali moja njoo. Narudi mara ya pili niko njiani nakutana naye. Wako watatu. Ngala nipe pesa yangu. Oh mzee sijui nitakupa baadaye na mgonjwa. Mgonjwa anahusiana nini na mimi? Ile ni pesa yangu na mahitaji. Ni bora hata ile nyumba singekuwa naishi Ngala basi. Niweke tu msaada watu waishi tu basi. Kwa sababu ananichezea akili yangu. Kwa kama yani sijui ananichukuliaje mimi yule Ngala jamani. Hivi Ngala mimi ananichukuliaje yule mtoto yule? Ananiweza sana au? Inafika tu hata nataka nimnase hata makofi kwa sababu ya upumbavu anaofanya.
Mume wangu, wapangaji ndivyo walivyo. We mvumilie. Kuna wengine wanakaa mpaka mwaka mtu hajalipa kodi ya mtu na yuko hapo hapo. Sio kwamba hayupo. Hapo hapo yupo na kodi hajalipa. Mvumilie tu.
Sasa Ngala mimi kwangu hawezi kukaa bure. Sitaki kabisa, ananichosha mimi. Mwana yuko wapi?
Hapana mtaalamu, nilikuwa sina taarifa hiyo.
Unatakiwa ulifahamu hili Ngala, na ni hatari sana pindi babaka akilifahamu hili. Ngala, kuna njia moja tu ya kutatua hili. Inatakiwa ufanye mapenzi na dada yako aliyetoka chuo. Pindi utakapolala naye, kivuli kile kitapotea kabisa kwenye ulimwengu huu, na binti atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini usipofanya hivyo Ngala, utaharibu kila kitu. Kile kivuli ulichokiacha nyumbani kitaendelea kucheza maisha yako daima. Baada ya kulala na dada yako, hautaishia hapo. Unatakiwa uende kwenye kisima cha Ndala. Unatakiwa kwenda kuoga usiku wa manane katika kisima hicho cha Ndala, na zoezi hili linatakiwa lifanyike ndani ya siku 7 Ngala.
Hapa ndo unanikumbusha. Moana alitoka muda si mrefu alielekea huko.
Ina maana mke wangu Moana anatoka, yaani hujui kabisa alipoenda. Afu mama upo.
Mume wangu, Moana ameshakuwa mkubwa, siwezi kuwa namchunga kila siku. Siwezi kumchunga yule, sio mbuzi wala kuku. Mwanadamu yule, kumbuka.
Mke wangu, huyu sio Moana.
Unachanganyikiwa? Si muda huu umetoka kuuliza Moana, anafika unasema sio Moana. Aya sasa, kama sio Moana una
Ngoja nikuonyeshe kitu. Moana, vua viatu. Miguu yako kanyaga hapo ardhini. Vaa viatu vyako. Siku zote binadamu akikanyaga katika ardhi, nyayo zake lazima zibaki. Hapa nyayo za Moana hakuna. Hiki ni kivuli cha Moana, huyu sio Moana.
Hatuna muda wa kupoteza kabisa kabla mambo hayajaribika. Na mnapotoka hapa, hakikisha usafiri wenu wa pikipiki mnaenda kuuwashia njia panda, kwa sababu muda huu mzee Kiuno yuko anakuja, yuko njiani. Mnatakiwa muwahi kabla hajawakuta. Mimi naenda kufuata. Tumeelewana?
Mtaalamu Nduli, ni muda mwingi hatujaonana. Nimerudi kwa mara ya pili. Hii ni familia yangu. Huyu ni mke wangu, huyu ni binti yangu. Nimekuja mimi na shida, ni kuhusu binti yangu Moana. Huyu sio Moana ambao namjua. Hiki ni kimvuli ambacho kipo. Hata mwenyewe ukiangalia.
Mzee Kiuno, Umeweza vipi kuingiliwa kwenye himaya yako wakati una nguvu za kutosha?
Mimi mwenyewe nashangaa. Hiki kitu hakijawahi kutokea. Nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuja. Ile dawa ya awali ninayo. Ukiniongezea na hiyo tutakuwa tumepata jambo kumrudisha Moana kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa. Mimi nitakupeni dawa. Na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi ndio Ndoli.
Oh, akuchaji. Mbona utokei mwanangu, mbona utokei? Shida nini?
Nawasha chuma iwaki mwanangu. Yaani hata sielewi yani shida nini yani.
Mwanangu, mbona nao mambo yanakuwa mengi rafiki yangu. Pandisha choki, pandisha choki, piga kiki faster tuondoke mwanangu. Ishakuwa mwanangu, angalia muda rafiki yangu.
Mzee Kiuno, hii dawa ni kiboko, itaweza kufanikisha zoezi lako lote la kumrudisha binti yako. Onyo, mnapofika nyumbani hakikisha mnapita na viatu mpaka ndani. Ndio mwanzo wa ufanyaji kazi wa dawa hii. Tumeelewana? Ikiwa mmoja wenu akienda kinyume na masharti haya, Bwana ataanza kuleta shida. Oh. Chukua dawa. Mwaweza kuondoka, mwaweza kuondoka.
Nashukuru sana.
Oa familia, mi chuma naiacha mwanangu, nakuja mimi kama mimi. Oa.
Mambo kaka.
Poa. Oa. Tusepe babu. Tondoke mzee, eh?
Mbona hili sharti gumu sana kwangu? Atanifikiriaje? Je, atanionaje? Si ndio ataniona mi kaka mpumbavu, kaka ambaye sina akili, kaka ambaye nimechanganyikiwa. Lakini ngoja nijaribu. Tenina T, mdogo wangu mwenyewe.
Abe kaka. Kaka, umeniita?
Ndiyo mdogo wangu Tenina. Unajua mdogo wangu, sisi kama binadamu kuna vitu vingi tunapitia, lakini kuna kitu nilikuwa natamani kukwambia mdogo wangu, ila naomba usinifikirie vibaya.
Kaka bwana, hamna shida, we niambie.
Vipi mume wangu, itawezekana kweli? Maanake sio kawaida.
Mke wangu, najaribu kumvuta, anakuja lakini anaishia njiani.
Jaribu tena mume wangu, Mungu atatusaidia.
Kuna shida kwani?
Ndo nataka nikwambie mdogo wangu, lakini unajua mdogo wangu, kwanza nikuulize kitu mdogo wangu. Hivi chuoni kwenu mdogo wangu umebahatika kuwa hata na boyfriend au?
Sasa kaka, hilo swali gani la kuniuliza? Naye.
Sawa basi, sawa. Vizuri.
Kaka, kuna tatizo gani?
Unajua mdogo wangu, unajua Moana bana, Moana, lakini basi haina haja, haina haja tu.
Sasa kaka, hayo maswali gani ya kuniuliza alafu unasema hamna kitu? Hii wifi yangu bora hata ulivyokuja. Unajua kaka ameniita hapa na asemi chochote, mara akutaje wewe Moana, yaani nakuwa hata simuelewi. Afu anasema hamna kitu. Wifi. Kaka ana shida gani?
Mke wangu, kuna tatizo.
Kitu gani tena?